Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kabisa kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Tunasema asante sana endapo utafanya hivyo, kwa sababu utavo subscribe unajiwekea wakati mzuri wa kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. E bwana, katika klabu ya Young African Sports Club tunajua kwamba wameweza kumtambulisha kocha wao mkuu yani Manqoba. Kwa hiyo tunajua kwamba kwa sasa Yanga wako bize kabisa kukinoa kikosi chao, kuhakikisha kwamba wale wachezaji ambao hawatakiwi wanaenda kufumuliwa na kuweka au kurudisha wachezaji wazuri ili kuhakikisha kwamba kikosi kinaenda kutengenezwa upya kabisa. Sasa leo tunajua kwamba msemaji wa klabu ya Young African Sports Club, yani hapa tunamzungumzia Ali Kamwe, ameweza kuongea mambo tofauti tofauti baada ya utambulisho wa kocha huyu, ambapo Ali Kamwe ameweza kutoa ya za ndani kabisa kuhusu kocha huyu, ambapo amesema kwamba ameweza kusikia tetesi kwamba klabu ya Simba kwa hivi sasa inatamba na kusema kwamba ina kikosi kizuri ambacho kinaweza kuisumbua klabu ya Yanga. Sasa kocha huyu ameweza kusema kwamba anaijua historia kwamba klabu ya Simba iliweza kupigwa magoli 5 na klabu ya Young African Sports Club. Ameweza kukumbushia hili na kusema kwamba hiki kitu kitaenda kujirudia chini ya uongozi wake, ambapo atakuwa akiinoa Yanga ndani ya msimu wa 2026 2027. Je, tuone hiki kitu kitakuja kutimia au la. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa na subira na kusubiri yeye kufanya usajili na kukinoa kikosi cha Young African Sports Club na kurudisha Yanga ile iliyokuwa na makali yake. Kwa habari mbalimbali usisite kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, pia kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.